Shughuli zilitatizika katika kituo cha polisi cha Githiga, eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, mapema leo kufuatia maandamano ya wenyeji waliokuwa wakishutumu maafisa wa kituo hicho wakiongozwa na afisa msimamizi wa kituo kwa utepetevu kazini.
Pale police station kuna askari ambaye amefungiwa hapo kwa sababu hawezi kusimama, amelewa kabisa, hawezi kusimama. Wanafanya kazi hapa wakiwa wamelewa.
Wenyeji hao walioongozwa na mbunge wao Gathoni Wamuchomba wameshtumu OCS wa kituo hicho kwa kuwadhulumu wasichana wa shule kimapenzi pamoja na ulaji rushwa, hali inayolemaza utoaji huduma na utendaji wa haki kwa wenyeji.
Hii police station ifagiliwe kabisa, lakini huyo OCS ambaye amedhulumu wasichana wetu lazima ashikwe, na kama hatashikwa mimi nitapiga kelele mpaka Disemba.
Juhudi zao za kujaribu kufunga kituo hicho hata hivyo ziligonga mwamba, huku maafisa wakishika doria langoni mwa kituo. Naibu kamanda wa polisi eneo hilo George Kipkoros, katika juhudi za kuwatuliza wakazi, amesema kwamba tayari kisa cha afisa huyo kinachunguzwa, huku akiwahakikishia wakazi kwamba haki itatendeka.
Lazima chochote, hata kama ni kidogo, lazima ichunguzwe, na hiyo kesi ya OCS inachunguzwa.
Kwingineko huko Nakuru, zaidi ya wahudumu wa afya 500 wamepoteza ajira baada ya kandarasi zao kufutiliwa mbali katika hali tatanishi.
We have followed with the right offices. We have gone to the Director of Health Services. He has said he doesn't know us. No feedback is being communicated. No advertisements have been advertised.
Yanajiri hayo wakati ambapo wakazi wanalalamikia huduma mbovu za afya katika hospitali ya Nakuru Level 6, wakitaja ukosefu wa maji na vitanda kama baadhi ya changamoto.
Unanunua dawa, hiyo dawa unanunua, mgonjwa unashindwa atameza na mate ama atafanya nini? Na bado hospitali yenyewe uchafu. Na ni wagonjwa na wanasema ati oh, tunakuja kuleta wagonjwa hapa wapone.
Na katika kaunti ya Kajiado, wenyeji wa Bondeni Silanga, eneo la Ngong, pia walishiriki maandamano kulalamikia barabara mbovu zinazolemaza shughuli zao.
Customers pia tunapoteza, tunaangusha macustomers na yote sio eti hatujui kuendesha, tunajua kuendesha isipokuwa barabara ndiyo mbaya.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.